Ese balo bato bamufyatolwa tone ombepelo wapata wilela tomone mto na byake tutu masumu milambo na kila mto na lwake luu tobe nalo ondo tomone mto na byake tutu masumu milambo na kila mto na lwake luu tobe nalo ondo. Toma oma toma oma toma oma beju toma oma toma oma toma oma beju.
Esengananga na bato bamuyakana, esengananga na nalilalila e. Esengananga na bato bamuyakana, esengananga na nalilalila e.
Enju
Wapata wilela, wapata wilela ube.
enju.
Obochi bambela, obochi bambela ube.
Hello, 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 hello everybody. Hii ni AloboVibes. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG nikiwa na big family inayofahamika kwa majina ya True Music. Yeah, wengi wetu tunaelewa kuwa ni record label ambayo inafanya vizuri right now. Yeah, wakiwa na kazi yao fulani hivi inajulikana kwa jina la EBOREKWA. Yeah, ni kazi ambayo haijawa na muda mrefu lakini mpaka sasa inazidi kutumika vizuri sana, vizuri vizuri vizuri. Unaweza ukailinganisha na ngoma mbili ambazo zilitangulia. Nikisema yani ina maana ipo Egwagude alafu imefuatia ngoma fulani ile wanahitaji Balobamba alafu inakuja EBOREKWA. Yani right now tunasema zipo ngoma tatu ambazo ni tishio mahome. Yeah, nimeona sio kesi ni wana, okay? Ngoja niishi nao japo kwa dakika chache tupate kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kutoka kwao. Yeah, hii ni AloboVibes. Nikukumbushe pia ikiwa ulikuwa huja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome. Yeah. AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni yetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Yo yo yo, kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Mishe vipi?
Ah, swafi kabisa.
Swafi au sio?
Ndio kabisa.
Ah, umeongea kama Muislamu fulani afu anatoka Warabuni. Dini gani wewe?
Ah, mimi tu Methodist.
Methodist.
Yeah.
Anafanya muziki boss.
Mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo wakujue kwa majina, wakuitaga nani vile? Maana tunaijua True Music ila wasanii wa True Music hatuwajui kwa majina.
Ah, okay, kwa majina mimi naitwa Folo Bugatti Kapul Matete Kiboko.
Nah, majina yamejaa daftari nzima. Mimi nimekariri follow tu hapo. Kama
Akawa kabisa.
mishe vipi?
Yako fresh.
Uko poa? Kwa majina ni anakuitaga nani?
Mimi naitwa Young Fisi.
Young Face, fisi fulani mdogo mdogo, sio kesi. Wa, kama mishe vipi?
Kama kawa. Ah, bulbul.
Bulbul.
Yeah.
Ah, hiyo system ya bulbul naisikia sana kitaa. Nini labda maana ya bulbul?
Ah, yani fresh tu mambo.
Fresh fresh au sio? Kwa majina yao wanakuitaga nani?
Ah, mimi nafahamika kama Dalton Gwiji rapper Mobutu.
Dalton Le Pere Mobutu. Da, jina fulani la amazing sana, mahomeboy nini. Yeah, Mobutu fulani wa enzi hizo amerudia tena. Yeah, so ngoja niishi nao japo kwa dakika chache niazime macho yako na masikio. Chi, hii ni AloboVibes bro. Sio bro tu, sister, mom, pa, wote tunaishi nao ndani ya AloboVibes. Hadi grandpa, grandma wote hao tunaishi nao ndani ya AloboVibes. Yeah. Hivi ulijijuaje wewe una kipaji cha kuimba?
Nimezoea tu kuimba yani mwenyewe nyumbani. Nikajiona si niko fresh. Yani nikaamua tu nianze kazi ya muziki.
Da, msakatonge fulani akaja akajielewa, ah, mimi mbona utangazaji na uweza, why nisijaribu? Alafu alivyojaribu mambo akaiti. Ah, kawaida sana. Boss.
Oye.
Da, njano fulani hivi, alafu Kinyamwezi tunaelewa kuwa ukivalia njano mwanzo mwisho unakuwa umeboa.
Ah, mna ndo nani ndo yani ndo rangi ya kundi yetu hii, rangi ya njano yani.
Okay, mnapenda sana kuvalia njano.
Ndio ndio.
Ndo rangi ya kundi.
Yani ndo rangi ya kundi yetu njano, tunapenda njano.
Ah, ila bosi fulani hapa mbona yupo kwenye blue na black mzee, inakuwaje? Hajapiga njano.
Hamna, imetokea tu hivi lakini ukielewa kundi yetu ni njano tu, yani rangi yetu naka njano tu.
Kwaga njano tu. Ye unyamwezi fulani hivi sawa, nusu mtu nusu samaki, samaki yetu tunamhitaji.
Eti?
Nusu mtu nusu samaki, samaki yetu tunamhitaji.
Mamba mtu.
Mamba mtu, mamba mtu fulani, okay? Ye tunapiga chini hiyo. Nusu mtu nusu binadamu, samaki yetu tunamhitaji.
Nusu mtu.
Awali niliuliza nusu mtu nusu samaki ni ya bosi hapa. Sawa, ametuambia mamba mtu, ya kwako inakujia. Nusu mtu nusu binadamu, samaki yetu tunamhitaji.
Sio samaki, huyo ni mtu.
Huyo ni mtu. Ya blaza fulani anakuambia sio samaki, huyo ni mtu, nusu mtu nusu binadamu, huyo ni mtu. Yeah boss.
Oi.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa yani.
Ah, kinyamwezi sana mwanangu, sasa umepoa. Nilikuwa nimebezi kwa wakuu hapa, nilikuwa nimekuacha kidogo, umerudi mzee.
Mimi nipo sana mwanangu.
Upo sana.
Ya.
Okay, tunapatikana mkoani Kigoma. Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini?
Da. Ipo mashariki.
Ipo mashariki, big brother anakuambia ipo mashariki. Okay, hivi wewe ndo CEO?
Ya, mimi ndo CEO.
CEO wa True Music.
Si ni CEO wa Bana Ponga.
Wa Bana Ponga.
Ya, kundi zote mbili mimi ndo CEO mkubwa.
Ina maana mpo kundi mbili.
Ya, tupo lebo yani A na B
Ipo A na B, ipo True Music na True Lion.
na True Lion.
Ina maana True Music na True Lion ni kundi moja hilo.
Yani ni lebo moja la kundi tofauti.
Ni lebo moja, ile na kundi tofauti.
Ya.
Da, mimi ndo nimejua leo, ilikuwa sijui hiyo boss. Okay, wewe ndo CEO ambaye unasimamia True Music.
Ya.
Haya, poa, sawa. Najua kuwa position yako naielewa na kazi yako naielewa wewe kama CEO.
Ya.
Labda utuambie nini maana CEO?
CEO yani mimi ninavyochukulia, mimi ninavyojua mimi. CEO yani ni mtu ambao mwangalizi wa kundi.
Okay.
Yani anayopambania sana vitu sana vya kundi, anayojua uthamani wa kundi yake, ndo anapewa cheo la CEO.
Ye vile vile hata msanii ambaye yupo under record label, sawa, anaelewa umuhimu wa kundi, ndio maana huenda akawepo kwenye ile kundi. Ina maana mimi sikutaka kujua yoyote, sawa, nataka unifungulie lile neno CEO. Bosi fulani anacheka, sio poa.
Mwanangu, labda nifupishe mada.
Okay.
Sasa ningependa tu tuame mada nyingine hiyo tupotezee.
Hiyo tupotezee. Ngoja kwanza nimalizie kwa Wanyamwezi hapa. Basi una simu?
Nayo mimi.
Una simu au sio?
Ndio.
Ah, simu yako fulani hivi waga una chaji sawa, wakati yani ukienda kuchaji kule kuna kamba fulani unatumia USB kama sikosei. Unatumiaga USB kuchaji simu wewe.
Ndio natumia.
Hivi nini maana ya USB? Mwanetu fulani anaitolea nje, sio poa. Sema hawa ni wanangu, nimeona sio kesi kwanza. Hiyo hapo ndo karibu, nimewakaribisha ndani ya AloboVibes. Yeah. Ni wanangu sana, amsha amsha inakuwa sio kesi. Hii ni AloboVibes, tunafurahi. Sasa cheki amecheka, amecheka wote. Ameingia kwenye mood, tuishi zetu sasa. Okay. Ilikuwaje idea ya EBOREKWA nini? Labda alianzisha nani idea kama hiyo?
Ya EBOREKWA mimi nimeanzisha mwenyewe.
Okay.
Ya, ila ndo mawazo nikachukua kwa mtume wangu hapo anaitwa Raphael Mobutu, ndo akanipatia mawazo kidogo kidogo, ila kwa wazo kufikiria EBOREKWA mimi sikutoa neno EBOREKWA. Yaani kuna neno nilikuwa fikiria ndo ile pale Ube na Bunda na Cheche.
Ube na Bunda na Cheche.
Ya, ndo pale nikafikiria hichi kitu kitakuwa ajili kiendane hapo. Dogo akaniletea term fulani, si EBOREKWA, EBOREKWA. Kaza style fulani, nikasema sasa dogo ikiunganishwa kwa style fulani itakaa. Mimi kucheki kidogo hivi kujaribu sasa kitu ikakaa. Ndo tukaona tutengeneze kwanza kitu kupitia neno EBOREKWA na Ube na Bunda na Cheche, pale ndo katokea wimbo kama huu.
Okay, labda mtufafanulie maana mimi nasikia EBOREKWA, EBOREKWA, EBOREKWA. Sijui maana yake.
Yaani EBOREKWA ni mlevi tu kifupi.
Mlevi fulani. Na sema Wanyamwezi sio poa, yani walikuja wakaangalia, sasa kuitwa mlevi na kwa sio poa, ngoja tuzalishe jambo fulani. Okay, tuzalishe jina fulani EBOREKWA, na maana ni wao ndo wafumbuzi wa hilo jina. Sio poa, ya AloboVibes. Yeah. Kipindi fulani mmeachia kazi yenu ya EBOREKWA, sawa? Yo, kitaa kulizuka mambo mengi sana. Oh, sijui Spy na Nyago, sawa? Walikuwa wameposti linki, lakini baada ya dakika chache kuona ngoma imeenda spidi sana, wakawa wametoa ile linki wakafuta kabisa wote wawili. Jambo kama hilo ni kweli au vipi?
Mimi sijajua.
Hujajua
Wasomi waga siwafuatilii sana kihivi.
au wafuatilie
Labda sasa maneno ya watu sasa unajua tena.
waga ya kosi mzee.
Ya, ndio yako sawa.
Ila ndo vile sasa ingelitokea ndo ukapata ule uhakika imetokea walifuta kweli, ingekusound vipi kwenye masikio yako?
Mimi ninge sound vibaya sana kwa sababu inawezekana kazi yangu mimi yeye aje aivute, mimi na kazi yake akitengeneza mwaga na mshare kila kitu anatengeneza vizuri, afu ya kwangu ndo atoe, hapana, ingeingia vibaya sana.
Kuingia vibaya.
Ya.
Cha kwa shauri masela, maana sio poa mzee, una support cha mwenzako afu yeye ukifanya cha kwako anashinda kusupport yeye.
Ya, hapo ndo vibaya sana, ndo mimi waga niingia vibaya sana.
Cha kumshauri yani sio mmoja ni wawili.
Cha kuwashauri tu waache ile tabia ya top top sana, unajua tena.
Talk talk.
Yani top top ile kauli mbovu mbovu kwa watu hapana tu. Wajifanye tu kupenda watu ndio vizuri, kwa sababu wanavyopendwa nao wapende wengine.
Okay.
Ndio nachowashauria tu hicho.
Wanaongeongea sana, ni longolongo nyingi. Spy nini na nyago longolongo nyingi.
Sijamaanisha hivyo. Mimi nasema tu tabia top top, yani top top ni style yangu nyingine ambayo nimejengea sasa hivi nilionayo. Top top, yani top top ni ule kujifanya ujuaji sana.
Ujuaji mwingi sana.
Yeah.
Da, mpaka mdau mna kazi ngapi nyie?
Sasa hivi tuko sisi kazi kama 7 hivi, kama sijakosea, nadhani ni 7.
Zote zipo out au vipi?
Zote zipo out.
Zipo out.
Zote audio na video.
Audio na video. Video umefanya na nani?
Zote tunafanya na Sebastian.
Why Sebastian Asietolo? Yupo Spy, yupo, wapo madirector wengi mzee.
Ndio tunayempenda sisi kwa sababu tunajua umuhimu wake na tunajua kazi zake kwetu ni zinakwenda vizuri tu. Ndio maana swaga tunamchukua yeye Sebastian.
True Music.
Yeah.
EBOREKWA muda huu ina muda gani? Mpaka sasa ina muda gani toka mwiachie?
Nadhani kama ni wiki tatu kama sijakosea.
Wiki 3.
Yeah.
Kama sikosei hapa akaunti yenu sawa ya YouTube umeandika True Music, alafu umeandika 5,000, sawa, sio 5,000, 504,000, yani 504K viewers. Imekuwaje bro? Mbona inatuchanganya sana?
Unajua nini hapo inafaa hivyo. Kwa sababu sisi sio hapo tu, tuna zaidi ya hapo. Wanataka wake kwa sisi tunazuga hivyo kwa style nini, unajua tunafaa style kama hivyo.
Hapa mimi ninavyoelewa hapa mnawadanganya watu.
Hapo tujidanganya. Hapo tujidanganya kabisa. Ukicheki hapo kama unavyoiona nadhani ni halali, ila ukicheki kwa sasa hivi baada ya kupost hicho kitu kimepandisha zaidi hapo. Yaani maisha tulivyopost tu hicho kimetutoa hapo kisha tufikisha sehemu zaidi hapo.
Yaani akaunti yenu ya YouTube sawa haijasimama tu kwenye jina la True Music, bali mmeendeleza moja kwa moja sawa mpaka yani ipo True Music alafu ipo 504K viewers ndani ya masaa 20. Mlitaka kumaanisha nini au ndo mlitaka kuwazuga watu wale, mbona ngoma imeenda sana speed? Alafu nikija kuangalia hapa muda ule ambao nilipiga screenshot ilikuwa na 35K, ilikuwa na wiki 2 hapa.
Hamna, ukitamka nini tusijue tu kuzuga. Hamna, hapa hatujazuga. Hiyo ni kitu ambacho tumeamua kwanza tufanye hivyo. Kwa uelewa sawa watu tufanya wanatuzuga, tunadanganya, hapana. Sisi tumeamua tufanye hivyo kwanza. Kwa maana sawa hapo tuna maana yetu, yani hapo kuonyesha tuna jambo letu ambalo tumemaanisha sana. Ndio maana kama wewe uko hivyo.
Ye, bore kwa mlifanya watu wanne mle kama sikosei, rapper fulani sijamuona.
Yeye alibaki nyumbani.
Bagi maomu.
Yeah.
Bado mtoto wa shule.
Mtoto wa shule.
Yeah.
Maliza shule.
Bado.
Bado. Unasoma?
Hamna, yeah, nimeshaacha kitambo mimi.
Shaacha. Why mzee?
Hamna, yani imenishinda tu.
Yamekushinda.
Fimbo nini na nini, fimbo nini, vile tu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha shuleni viboko sana, stiki kama zote mzee.
Yani ndio hivi, yani walimu wanafanya vitu kwa kuaibishana yani.
Alafu kija kuangalia wewe ni msanii fulani ni pigwa sijui na shule inakuwa sio poa.
Pigwa mimi, hamna, nilikuwa acha niviache tu.
Viache.
Kuandika nini na nini, acha tu niache.
Na mwanetu anakuambia shule sio poa, stiki kama zote mzee, afu kija kuangalia matawi ya juu. Manzi yupo pale anamfanyiaje vitu kama hivyo wakati mademu wapo pale. Alafu nyie waga mnatuzuga mnyuki wa mashineni tunawaitaga hivyo, wapo le fulani alafu underground kuna mambo yenu mnayafanya.
Waga mimi sinaga tabia hiyo.
Unaga tabia hiyo. Kama sikosei upo kwenye mahusiano ya.
Hapana.
Haupo kwenye mahusiano. Da, unyamwezi mwingi sana. Ye, hongera sana mwanangu, mahusiano sio poa. Alafu kija kuangalia msanii nini, kwa sio poa kuwepo kwenye mahusiano.
Yeah.
Ye, video vixen wale niliona kwenye EBOREKWA. Dada fulani amazing sana. Yeye mwenyewe akasema hapa kuna kazi, okay? Mliwalipa shilingi ngapi?
Wale ni wafanyakazi wetu tunatumika nao lebo moja.
Mnatumika nao lebo moja.
Yeah.
Ila mle kuna bimdada fulani wanamuita Salma, okay? Yule sio wa kwenu mzee, bimdada fulani white white na mwili wake hivyo. Ye, yule mpya yule.
Yule amelipa hela.
Yule amelipwa hela.
Yeah.
Ye, yupo bimdada mwingine hivi sijui alikuwa amesuka style gani fulani amazing hapa juu kama kijogo fulani.
Yule style fulani ya yule yupo kwenye lebo letu.
Ko wanangu nyewe na mademu mnao ko.
Ya tupo nao.
Haina hata haja ya kutafuta wengine video vixen ya kufanya nao kazi, maana tunaelewa ni kazi ni mabadiliko fulani mzee. Hii hapa mtafanya na hawa, inayofuata mtakiwa mbadilishe.
Ya yawezekana yani kabisa, hiyo ni halali. Inawezekana video huyu huyu, video moja, video nyingine ni mtu mmoja, sio vizuri.
Hivi yule Salma mlimpa shilingi ngapi kwenye ile video?
Ya 30,000 tu.
30,000.
Ya.
Maana mimi nasikiaga mkiendaga nje video vixen mmoja mnamlipa laki, na kwaje wa maomu mnawapa hela ndogo kama hiyo?
Unajua nini, si waga tunaulizia mtu unataka shilingi ngapi? Cha ajabu alichotuambia tunajua 20,000 sana. Tatu muongezee tena hapo kwa 30,000. Akachukua hiyo, akasema asante sana.
Na Wanyamwezi fulani bimdada alitaka 20,000, masela kana ya kunywa chai, why tusimpe na 10 ya juu ili approachment nyingine ikitokea day nyingine iwe easy kumpata. Da, unyamwezi fulani mimi nakubali mzee. Vesi fulani ambayo ulitembea nayo mle mzee. Hebu shusha kidogo Alobo Vibes.
Shina waja obikonda yani aji shina waja. Ai shina waja obikonjwa na ano anjo shina waja. Tate butanga butingana mishinga ya wanga tikilonda bakibutunga melunga inono bunga tikiunda tikilonda tikilonda ale mana tile matikilonda wa mikonjo na kebole bolemo. Mambo kama nayo.
Unyamwezi fulani afu mwanangu mteleza mambo pa amaliza vesi maisha hii. Na unyamwezi sana pia wakubali hao wanangu fulani hivi, okay? Je, EBOREKWA EGWAGUDE sawa na Balubamba ngoma fulani hivi, naomba uipe tunzo kati ya hizo tatu.
Mimi nampatia EBOREKWA tunzo.
Unyamwezi fulani EBOREKWA nachukua tunzo hapa. Inakuwaje mzee? Hapo zipo ngoma mbili kali sana.
Mimi nimeipenda EBOREKWA kwa sababu ndo mimi nimependezwa walivyoimba jamaa hapo. Sasa mimi nimeipenda tu ile ngoma ndo mimi.
Mmejikubali kwanza.
Nimejikubali kihivyo, yani nimeona kazi yangu niliyofanya haiwezi kalinganishwa.
Okay, hauwezi kalinganisha, yani huwezi kailinganisha EBOREKWA na EGWAGUDE.
Si ndio hapo nashangaa useme eti EGWAGUDE Balubamba linganisha na EBOREKWA. Da hapo unanichoma kihivyo, lakini hauwezi linganisha ngoma yangu na zile ngoma pana.
Hauwezi ukazilinganisha yani zile mbili ila kuna kauli anaiongea nani, usitulinganishe Grand Music, Tigers Music, G2 Music, wanapenda sana kuitumia kauli kama hiyo. Inakuwaje mzee afu na walinganisha, wanasema kuwa upo juu yao.
Unajua ni kauli kama kusema wasitulinganishe.
Okay.
Wajisikie hivyo, ila na mimi ndo nimesema hapo wasitulinganishe. Kwa sababu mimi kazi yangu haiwezi kulinganishwa na kazi ya mtu mwingine, kwa sababu kazi yangu ni kubwa sana na naiamini.
Unaiamini kazi yako.
Yeah.
Da, unyamwezi fulani mwanetu hataki kulinganishwa tena, sawa? Yeye amekwambia kuwa EBOREKWA huwezi ukailinganisha na Balubamba, huwezi ukailinganisha na EGWAGUDE. Ila kama sikosei mzee, kuna challenge fulani ulicheza EGWAGUDE ukawa umetuma.
Challenge gani?
EGWAGUDE kipindi kile zimeruhusiwa challenge, kuna challenge ulishoot afu ukatuma.
Hamna.
Ulipostiwa pale mwanangu kwenye EGWAGUDE.
Hamna.
Kwenye challenge babu ulipostiwa.
Nani ameposti?
Aliposti Nyago, ulipostiwa pale.
Sidhani.
Hauzani, haujacheza EGWAGUDE.
Ya, kwa sababu mimi sicheze EGWAGUDE kabisa.
Da, mwanetu fulani Nyago man, sawa. Kuna kauli aliongea kuwa EGWAGUDE hauwezi ukailinganisha na EBOREKWA. Why? Sawa? EBOREKWA kweli ilikimbia na speed kubwa, lakini ni easy sana, yani kitu rahisi sana, hamna kitu.
Basi watengeneze nyingine kama EBOREKWA kama wataikuta.
Watengeneze nyingine kama EBOREKWA kama wataikuta.
Kama wataikuta. Yeah.
Da, mwanetu fulani anaongea kwa kujiamini, so cha kufanya stay tuned, kuna vitu vinakuja, maana amekuhakikishia sawa. EBOREKWA ni kazi kubwa sana, na napokuambia kuwa watengeneze nyingine ambayo italinganishwa na EBOREKWA, unajua hapo kuna ina maana kwenye box kule kuna mabomu kama yote makubwa tena EBOREKWA, au sio? Zaidi ya EBOREKWA, au sio?
Yaani hapo yani watu wasikonde kabisa, hata zaidi ya EBOREKWA nitaivunja mwenyewe mimi, kwa sababu na nyingine nachoandaa zaidi ya EBOREKWA. Lakini mwingine kuvunja ile rekodi yangu haitowezekanaga.
Approachment fulani, msela wa G2 Music anakuja kwa approach mfanye kazi, unaenda vipi?
Anipe hela ndefu sana.
Kama 200,000,
Amna 600,000 tu hapo unatoka.
600,000.
Yeah.
Ye unyamwezi fulani hivi, kwa bila 600,000 hapo msanii wa True Music yatoki mzee.
Yaani hakuna wanaotoka hapo kwa tofauti na 600,000.
Ndio unyamwezi fulani EBOREKWA imepush mambo mengi sana. Yule bimdada nini mlimpataje maana? Kwa sio poa mzee. Nilitereza lo ondo ngoma imeisha bwana. Alitisha sana bimdada yule, mlimpataje kwani?
Labda tu tumemtafuta, tukatafuta binti kabisa kuimba naye kwenye lebo yetu nini. Tulihangaika kwa kumpata, ila hadi tumpate ule. Bahati ilikuwa nakwenda kwa mtu mwingine, lakini huyo mtu tulivyokwenda tukamkuta yupo ametoka, yupo mjini.
Ndio ule dada pale pembeni tukaenda tukamwambia unaweza kazi hiyo kazi, akasema mimi sijui chochote, labda mnifundishe nyinyi. Basi pale si mimi nikafika nikamwomba mama yake, mama yake akasema eti mtoto wangu mambo kama hayo itawezekana. Mimi nikamwambia mtoto wake bwana, kama upo tayari njoo tufanye kazi. Yeye mtoto wake akasema hadi mama yangu akubali. Mimi nikaona mama yake amezingua, mimi nikaacha, lakini nikaona mtoto mwenyewe kajishawishi kafika hadi home pale. Basi tufanye kazi na nini. Basi pale mimi nikampa mafunzo kidogo kidogo, nikamtengenezea verse, tukaingia studio.
Ulimwandikia ile?
Ya verse nimeandika mimi kabisa.
Da, unyamwezi fulani lo ondo lo ondo. I say, afu bimdada alifell in love sana kwa msela, afu pombe nyingi sana. Ah, jamani, hii dunia ina wenyewe, afu bongo nchi huru sana. Kwa nini usiongee? Una uhuru wa kuongea mzee. Yeah, ila usipitilize. Maana ukipitiliza utafika mbinguni umechoka. Kionjo fulani ambacho ulitembea nacho kwenye EBOREKWA.
Taxi alo ngomba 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 lumba kalowe nina lila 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 lumba kalowe ni alube alube twekele tumbuka alube alube taule shikyoba kama hiyo.
Na ulipretend mle mzee, wewe ndo ulikuwa mwanetu fulani alipretend kuwa yeye ndo mlevi mwenyewe sasa, ambaye ndo mkwe pale.
Ya
Alafu mashemeji nini akaona kuzingua ile mbaya.
ananizingua mashemeji zangu.
Ah, mlivyotoka pale nini hujawafungia wao ambao mlikaza sana mazee.
Hamna, sijafunga chochote kwa sababu leo ile ni kazi.
Ni kazi.
Lazima kwanza nifungie kidogo. Ila tukishatoka ni cheko kama kawaida.
Au sio? Ye bimdada nini baada ya kumaliza kazi, mmemaliza audio, mmefanya video, sawa. Labda changamoto ambazo alikutana nazo nyumbani kwao, maana kama nilivyokuelewa hapo ni maamuzi ambayo aliyachukua yeye kama yeye bila wazee kuridhia. Labda ni kipi alichoenda kukumbana nacho nyumbani kwao?
Ya kufika kule walimwambia eti siku nyingine asirudie tena pale home. Ila baada hapo mimi tena nilifika kwao nikamwongea na mama yake, akaniambia eti mimi nilikatazaga usifanye kazi naye, lakini cha ajabu umemchukua kwa uridhaa wako mwenyewe. Nikasema hapana, alipenda kazi ndio nikakuja tena kumchukua kwa sababu amejiamulia mwenyewe ndio tukafanya kazi. Ila mimi sifanya naye kazi kwa sababu alikuwa akakataa kwa sababu sijui tunaweza kufanya kazi za utuputupu nini. Tukasema hapana, kazi tuliyofanya haina ya kufika hata huko, tupo tu tumefanya tengeneza kazi nzuri. Ndio baada ya kuona video tu mwenyewe amependa, na mpaka sasa hivi nipo huru naye, yani naweza kwenda kumchukua nikafanya kazi nyingine, kwa sababu sasa hivi baada ya pale tu kutengeneza ile kazi, mamake kuona video amekubali sana, hata zawadi 3 3 4 5 6 pale tumempa, tukamwachana madha pale, basi akakubali. Mpaka sasa hivi tuko peace kabisa pale.
Mpo pisi fulani.
Yeah.
Ah, hiyo naamini kweli zawadi ndo zilimpoza maza kweli. Hivi ulimwomba samani?
Mi madha, mimi nimeomba msamaha sana kwa kumchukua mtoto wake bila ridhaa yake. Nimeomba msamaha. Ndo akaniambia poa, tengenezeni kazi ila sio kazi mbovu mbovu.
Sio kazi mbovu.
Ya, kwa sababu kuna kazi fulani tunataka kutengeneza, ile kazi ya kuingia vizuri kabisa, ile kazi hata mimi nimefanya kwa sababu ni kazi ambayo nimependa tu, mashabiki zangu wamefurahia. Ila kwa upande wangu mimi nimefanya kazi sikuipenda kihivyo. Ya, ndo mama yake aliwahi kuona hiyo video, kumbe akafikiria kama hata naye anaweza kacheza kama vile. Ila haikuwa hivyo, ilikuwa tofauti sana na hivyo.
Yeah, hii ni AloboVibes, cha kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Mimi nitawaambia tu wazidi kunifuatilia, wanifollow popote pale, wasubscribe channel yangu, wa comment, wapitie view pale kama kawaida. Yeah.
Follow kama follow.
Ya, follow kama follow, Bugatti Kiboko CO from Banaponga kama hivyo tu.
Bugatti anakuambia bana punga.
Ya, Bugatti Banaponga.
Bana punga.
Ya.
Unyamwezi fulani, yeah. Funga ukurasa mzee, hata na kivesi chako kile nini, maana ya blaza nimesikia mzee, baba nimesikia alivyomaliza, afu unyamwezi mzee.
Twa obochile soya o madolare ola washere ubashinyaka ubashebanda ubashiminji ubashilinda kama hivyo.
Ya, unyamwezi fulani. Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahomu. Yeah, hii ni AloboVibes. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu sote. Chini.